Katika ngoma kali ambazo hatuwezi kuziacha wakati zinatuburudisha na Disemba hii, huwezi kuiacha Bongo Wanaman au wanasema Bongo Money. Na kikubwa zaidi ndani ya wiki hii hii tumeshuhudia kwamba remix kali na ya kibabe ambapo ilianzia kwa msanii Diamondplatnumz alipokuwa kule nchini Morocco kabla haja perform alikuwa anaicheza hii Bongo Money. Sasa kumbe kuna kitu kimetendeka kati ya Wanaman pamoja na WCB, ambapo kumbe Mbosso Khan mshedede mwenyewe ni Mbosso Khan tena, anapenda kujiita ni Mbosso Khan tena, ameweka remix kali sana katika ile nyimbo ya Bongo Money. Sasa hapa Chinokidd mwenyewe ameonyesha kuwashukuru wote wanaoonyesha support katika muziki wake, na mpaka hivi sasa akiwa anatamba na hicho kibao cha Bongo Money remix, anakuambia humo ndani kama unavyomuona kwamba yupo Mbosso Khan, lakini pia yupo mtayarishaji wa muziki ambaye ni CEO wa Pluto Record, huyu si mwingine ni S2 Kids, lakini pamoja na huyo Chino mwenyewe. Anaongezea na kusema kuwa mafanikio hayo aliyoyapata ni kutokana na juhudi na watu waliopo karibu na karibu yake. Na zamani alikuwa akiangalia kwenye TV tu, akiangalia wote mabraza wakina Mbosso, kama Mbosso anasema kwamba amekutana naye Tabata, ameishi naye sana kule mtaani Tabata, wakina Alikiba wote, lakini leo hii wakina Fid Q wanaonyesha support kubwa sana na kumtaja kama ni msanii ambaye amefanikiwa zaidi zaidi katika mziki wake kwa mwaka huu 2024. Wimbo wa Bongo Remix umempa mabadiliko makubwa pia Chino kwa kushuhudia kuwa yeye mwenyewe anashuhudia, anasema kwamba hajawahi kufikisha hata comment 5,000 tangu nyimbo zake zote zilizokuwa zinaimbwa mpaka hivi sasa, isipokuwa Bongo Wanaman imemfikisha pabaya, yani imemchafua chafua vilivyo, yani huko ndani ni watu wanaburudika na mkwanja anazidi kuvuta kinoma noma. Jina langu ni Teddy Allen na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuvuta wewe uweze kusikia stori zetu mbili tatu. Asante sana kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia wetu. Kila linapotokea jambo letu basi huachi kuwa karibu yetu. Lakini kwa wewe ni mgeni basi subscribe hapo, lakini bofya hiyo alama ya kengele ili uweze kuwa na hizo story ambazo nimesema wengine waoneshazipata, lakini tu wewe bado hujapata burudani hii. Mimi ni Teddy Allen na hii ni PMTV2.